1960. Licha kujitokeza kwa wingi kumchagua rais mpya, ni dhahiri tayari kwamba kufikia mwisho wa kuhesabu kura, Museveni atatangazwa mshindi. Muda mfupi baada ya vituo vya kupiga kura kufungwa, mawakala wa Wine katika wilaya zisizopungua 22 walikuwa wakiandamwa na polisi na jeshi katika ukiukaji wa dhahiri wa taratibu za uchaguzi. Aina hii ya vitisho ilionyesha ni kiasi gani Museveni anaweza kutumia mamlaka yake kinyume na katiba kukandamiza upinzani hata katika siku ya uchaguzi. Wakati matokeo yakitarajiwa mwishoni mwa wiki, Waganda wengi na hasa vijana wasio na ajira wanatumai ushindi wa Bobi Wine utaleta mabadiliko wanayoyahitaji vibaya nchini humo. Wanajifananisha na Wine katika njia nyingi kwa sababu anatokea ghetto au makazi ya mabanda kama wao. Mbali na kufanana mambo mengi na Bobi Wine, vijana wamechoshwa na mfumo ambao umeshindwa kuunda nafasi za ajira. Kukiwa na mfumo uliochoka wa afya, ukosefu mkubwa wa ajira na hali kubwa ya umaskini, wengi wanataka kubadilisha uongozi. Hata wahitimu wa vyuo vikuu hivi sasa hawana ajira. Baadhi wamechagua kufanya kazi za ndani na udereva taksi katika Mashariki ya Kati kwa sababu hawaoni mustakabali wowote nyumbani. Rushwa iliyokithiri, ukosefu wa uwajibikaji katika ngazi za juu serikalini na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu vimesababisha hali ya kukosa matumaini katika taifa ambalo waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Winston Churchill aliwahi kulieleza kama lulu ya Afrika. Museveni amegeuka kuwa serikali na serikali imegeuka kuwa Museveni. Kama ilivyo kwa madikteta wengine, wakati wa uchaguzi ana kauli ya mwisho katika masuala yote ya kitaifa. Hakuna kinachoweza kufanyika bila idhini yake. Katika juhudi za kuwaweka kando waangalizi wa uchaguzi, Museveni aliamuru kusitishwa kwa huduma zote za mitandao ya kijamii kama Twitter, Instagram na WhatsApp baada ya mtandao wa Facebook kuzifunga akaunti zenye mafungamano na maafisa wa serikali na wanablogi waliokuwa wanasambaza taarifa za uongo. Museveni amekuwa akitumia mbinu tofauti kusalia madarakani. Miongoni mwake ni ushoga, upendeleo wa kikabila na kuunyima upinzani fursa yoyote ya kushirikiana na chama chake tawala.